Utarusha kuelekeza lango la Reha FC. Juma Abdul Jafari Mnyamani, Yusuf Anton Hilu, cheza uzuri Saidi Musa Bakari, Athumani Kinje anapoteza. Haya, Pius Buswita, Pius Charles Buswita,
Hiki ndicho alichopaswa kufanya.
Pius Charles Buswita anakwenda na mwasimu na mguu wake, anampigia simu sasa, anampigia simu nani? Simba wapo katika mashindano, nani anawapigia simu? Pius Charles Buswita. Muda si mrefu Gift Macha alikuwa anauliza uwepo wake uwanjani, sasa anajibu
Bila shaka amenipigia simu. Hiki ndicho alichopaswa kufanya Pius Buswita. Mchezaji wa aina yake ni mchezaji wa kuamua mechi. Ameamua mechi nyingi na alipaswa kuamua mechi hii pia, na ndicho ambacho anakifanya. Na nilisema hapa Yanga ijaribu kupiga mipira kutoka mbali, na ni mipira ambayo imekuwa na faida. Alijaribu kupiga Gadiel Michael, golikipa akacheza. Amejaribu kupiga Pius Buswita kwa ufundi wa hali ya juu na kupeleka mpira ule pembeni, pamoja na umahiri wa golikipa Idrisa Ramadhani, lakini bado mpira ulikwenda moja kwa moja kimiani.
kwa jua maana sawa sawa. Mambo sasa yanaonekana yanapendeza kwa upande wao. Juzi maasimu wao wameondolewa. Je, wao nao wangepata mkono? Haya, Tambwe Alhabibi, Tambwe Hamisi Jocelyn Tambwe, Alhabibi, Alhabibi, swaiba wake mkubwa Baraka Edson Mpenja anakwenda wavuni naye dakika 3 tu baada ya Yanga kuandika goli la kwanza kupitia kwa Pius Charles Buswita. Dakika 3 magoli mawili. Hao ndio Yanga.
Ukitazama alichokizungumza Tobias Sebastian wakati wa mapumziko ndicho ambacho kinatokea hapa. Amissi Tambwe unaweza usimuone, unaweza usione anafanya makubwa uwanjani, lakini inapotokea nafasi huwa anajionyesha. Na uzembe wa walinzi wa timu ya Reha kudhani kwamba mpira ule ulikuwa unakwenda moja kwa moja kwa golikipa wao Idrisa Ramadhani ndio ambao umeiponza timu yao, na hii ndio akili ya Tambwe. Huwa anajua nini cha kufanya pale anapoona wachezaji wameondoka mchezoni. Si mtu wa kuiacha nafasi iende hivi hivi. Amissi Tambwe hajapiga shuti hata moja langoni, lakini anakitumia vizuri kichwa chake kuweza kubadilisha matokeo na kufanya Yanga iende kupata bao la pili kwenye mchezo huu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.